Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ninasoma. Hao theneshara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msienende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Ni mtumishi wa Mungu Mathayo Mtakatifu. Sema hao seneshara Yesu aliwatuma akiwaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatutuma, anatuagiza akisema, katika njia ya mataifa tusienende, wala katika mji wa Samaria tusiingie. Bwana Yesu asifiwe. Ni agizo la Mungu mwenyewe anatutuma. Theneshara sio theneshara wale Mungu alikuwa anasema nayo kwenye maandiko, kwenye ile Agano Jipya. Theneshara ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Amesema mtumishi hapa, ni lango la mwaka lililobeba ibada ya kusifu na kuabudu. Tunaposimama kwenye lango la mwaka litakalobeba ibada za kusifu na kuabudu, watu wabubujike rohoni, watu wabubujike mwilini. Tunatamani madhabahu isipoe, waombaji hata kama walikuwa wachache, Mungu akaachilie roho ya uamsho katikati ya ushirika wa Mbezi Luis, akaachilie roho ya kumjua Mungu, akaachilie roho ya maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokijua mwezi wa kwanza ni limbuko la mwaka mzima. Semesha ardhi ya mahali hapa. Kama ulizoea kuzaa mapoza, hautazaa mapoza tena. Kama ulizoea kufa kufa, hautakufa tena. Kama ulizoea kuzimisha ile ibada ya kuamka na kuzima, tunasema hatutazima tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme tu kwanza nimtukuze Mungu kwa ajili yenu. Haukuangalia mazingira ya mvua, haukuangalia hali ya hewa ikoje, ukasema Yesu, mimi ninaenda madhabahuni. Natamani kwamba usitoke jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Jitikise, wewe ni wa thamani sana. Yamkini ujielewi. Acha watu wakuone wakuonavyo, acha watu wakutazame wanavyokutazama. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Kwa nini? Amekupa nafasi nyingine, amekupa nafasi nyingine ya kusimama kwenye mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unamsikiliza Hansi hapa, anasema ni mwaka wa kubarikiwa, watabarikiwa wale watakaojikana kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa baada ya kufunga tumekaa. Ungejua vita anayopigana adui juu yako usingenyamaza. Usingekubali kukaa kwenye kiti. Usingekubali kunyamaza. Amesema kuna bahasha za kupandia watoto wa kiume. Ungekijua kinachoendelea juu ya uzao wa kiume. Adui amejipanga kuhusu nini juu ya uzao wa kiume? Wa baba, mfike mahali hata kama mlikuwa muombe, muombe juu ya uzao wa watoto wa kiume. Yaani yote hiyo adui anataka kupiga watoto wa kiume ili kuua kizazi kisiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo ni ibada ya kusifu na kuabudu, ni ibada ya maombi na maombezi. Tunataka kutua ile mizigo iliyotufunga kwa muda mrefu. Hatuwezi kufika kwenye hatima yetu, lazima tuachilie vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui, hata wewe unijui. Ninachotamani, acha dhambi, rudi kwa Yesu. Acha dhambi, rudi kwa Yesu. Wapendwa, siku zimeisha, ni nyakati za mwisho. Kama ulikuwa hujaokoka, njoo. Kuokoka sio dini mpya, kuokoka sio ibada mpya. Oh, rudi, rudi. Kama ulikuwa mlevi, acha. Kama ulikuwa mchawi, acha. Kama ulikuwa mzinzi, acha. Kama ulikuwa unaruka, acha. Rudi Tena. Yesu anakuita tena. Unaporudi kwa Yesu, nenda kawe mwinjilisti. Tukija siku nyingine tukute kanisa limejaa, kwa sababu nasema tunatafute kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Wengine wanatamani hata kushuhudiwa, hawajapata watu wa kuambia kwamba Yesu anaokoa. Wewe ni mzima. Mwingine yuko Muhimbili amelala, anasema Yesu, mimi siku nikiamka hapa kitandani nitasimama kukutumikia, lakini mimi na wewe ni wazima, hakuna mahali popote tunapoumwa. Naomba tutoke tukawatafute kondoo wa nyumba ya Israeli, tukawatafute kondoo waliopotea. Wengine ni watoto tunao malangoni wamepotea, wengine ni wake zetu wako ndani lakini ni mwiba. Kwa kupitia ibada hii ukawa kisababishi cha yule mwanamke kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu tamani kutengeneza na Mungu wako, unatamani kumpa Mungu maisha yako, sogea mbele tuombe. Sijasema wagonjwa, sijasema wenye mahitaji. Yamkini umesikia injili kwa muda mrefu, lakini Mungu anakubembeleza kwa sauti ya huruma. Njoo, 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 njoo utengeneze na Mungu. Kuokoka sio dini mpya, wala sio uamsho mpya, wala sio kitu kigeni. Njoo turudi kwa Mungu, njoo tushiriki pamoja, njoo tumsifu Mungu pamoja. Kama unasikia moyoni mwako kwamba mimi niko tayari kumpa Yesu maisha yangu, usimuonee aibu kwamba watu watakuonaje. Usimuonee aibu uliyekaa naye. Usimuonee aibu kwamba watanitazamaje. Usione aibu kupita mbele za Mungu. Atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Haleluya. Ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho. Itafika kipindi injili tunayoihubiri, ule uhuru wa kuabudu tutaukosa. Utasema nilikuwa wapi kumtafuta? Nilikuwa wapi kuwasikiliza wale watu? Bwana Yesu asifiwe. Amesema tumepata bure, tutoe bure. Naomba turudi kwa Mungu. Amina. Unajisikia kugua, sijui una mambo ya kwako, ni mahali gani umekwama, ni mahali gani umeshindwa kuvuka, lakini Mungu anakwambia sogea, tuombe pamoja. Naomba praise mshike vyombo.